Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ziara fupi ya Rais William Ruto katika kaunti ya Bungoma siku ya Jumapili inazidi kuvutia hisia kutoka kwa baadhi ya wabunge wa mrengo wa serikali na wale wa upinzani. Wabunge hao wanadai ziara yake ilionekana kutenga eneo hilo kimaendeleo, tofauti na sehemu zingine ambazo amekuwa akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa siku kadhaa. Rais alizuru Bungoma na kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK, baadaye alifululiza hadi Kanduyi kukagua ujenzi unaoendelea uwanja wa Masinde Muliro pamoja na kuwahutubia wananchi eneo hilo kabla ya kurejea Nairobi na kusafiri kwenda Uchina kwa ziara ya kiserikali ambapo aliandamana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Ziara ya hivi punde yake Rais William Ruto mjini Bungoma alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK imekashifiwa na wabunge wa kaunti hiyo wakiongozwa na mbunge wa Bumula Jack Wamboka, ambaye amedai kiongozi wa taifa amewafeli wakazi wa eneo hilo kwa kukosa kuzindua miradi ya maendeleo jinsi alivyofanya katika eneo zima la Nyanza. Anasema kama viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja kutoka eneo la Magharibi wamepunguza shutuma zao dhidi ya serikali ili kuipa muda kuwashughulikia Wakenya ipasavyo, ila anadai kwa sasa serikali inaendelea kupuuza matakwa yao.
Nyinyi mliona rafiki yangu Mheshimiwa Rais amekuwa Nyanza kwa ndugu zetu Wajaluo siku ngapi? Nne. Ameweka maendeleo, maendeleo, mabilioni. Ukianza kuhesabu mabilioni zimewekwa huko, kichwa itakuuma. Lakini jana naona anakuja kwetu ati kukuja kanisa. Ai, sema.
Wamboka alikuwa akizungumza akiwa katika kijiji cha Sirende. Anasema licha ya viongozi wakuu nchini kudai kwamba kuna taswira kamili ya serikali jumuishi, mbunge huyo anadai bado sehemu zote nchini hazijashirikishwa katika serikali hiyo. Aidha, amedai eneo la Magharibi limekosa maendeleo kwa muda mrefu.
Wa Magharibi. Sisi barabara zetu zote zimekwama. Zote. Tunaona wewe unaweka mafactory sasa Nyanza, unaweka mafactory huku, unaweka mabarabara huko Central, iko mabarabara inaitwa Mau Mau Road. Pesa hii inaenda huko chungu mzima. Sisi pia tunangoja wakati wetu hapa Western.
Swala la kurejeshwa kwa mawaziri waliofutwa kazi kutokana na maandamano yaliyoitishwa na vijana wa Gen Z, Wamboka amemtaka Rais William Ruto kukoma kuwarejesha kazi, akidai kwamba ni wao ndio kikwazo kikuu kwa maendeleo.
Na wale mawaziri ambao hawafanyi kazi, Wakenya walisema hawataki. Mheshimiwa Rais, tafadhali, sisi tumekupa nafasi ya kuunganisha Wakenya. Wacha kurudisha hao watu through the back door.
Kadhalika, mbunge huyo aliendeleza shutuma zake dhidi ya viongozi wakuu kutoka eneo hilo, miongoni mwao waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, kwa madai ya kukosa kushughulikia masuala muhimu yanayokumba wakazi wa eneo zima la Magharibi. Amewataka viongozi hao kuwa na ujasiri wa kupigania haki ya mwananchi katika serikali wanayoitumikia.
Wale wakubwa wetu huko, mnaogopa nini? Musalia Mudavadi, wewe unaogopa nini? Unaogopa nini? William Ruto, rais wa Kenya, akiwa university, wewe ni minister of finance. Moses Wetangula, mlikuwa huko, mnaogopa nini?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.